Excellency. Harambee! Harambee! Andũ a nyũmba mũrĩega? Mũrĩega biũ? Mwathani agocwo. Tumerudi tena hapa na mimi sitakuwa na mambo mengi ya kusema, nina mambo manne na nataka unisikilize vizuri. Ya kwanza ni kuhusiana na huyo Secretary General wa chama cha UDA ya kuweza kuprofile jamii ya Wakikuyu. Nataka nimwambie Wakikuyu hawaendi popote, watakaa hii nchi na wataendelea kupiga siasa. Si namna hiyo? Nataka vile vile vuvuzela, hii ni mambo serious, wachana na hiyo kelele. Nataka vile vile niseme hii jamii ya Wakikuyu ambao munadharau, ambao munatukana, mumeanza kuhesabu serikali ya Jomo Kenyatta, Kibaki na Uhuru Kenyatta. Sasa mnasema Wakikuyu wasiwahi tawala hii nchi. Nataka kuwakumbusha hawa Wakikuyu mnao wadharau, ndio tulikuja kwao 2022 tukawaomba watusaidie na suruali tufiche uchi, na wakatupatia suruali tukashinda uongozi. Si namna hiyo? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wakikuyu wanasema hivi, thuruari yako hoya ndĩnyitaga kĩ? Thuruari yako hoya ndĩnyitaga itina. Si namna hiyo? Hiyo suruali tuliwapatia tutaikujia, tuirudishe hapa Central, tuvalishe mtu ambaye ako na heshima na sisi. Si namna hiyo? Na nimeona ameweza kuweka taarifa kwa vyombo vya habari, maanisha hivyo. Tunataka kuwaambia hiyo barua hatutaki, sisi tunataka mwenye umbwa. Na safari hii tutapiga umbwa, mwenye umbwa, sahani anatumia na chakula. Mambo serious. Hii ni mambo serious. Ya pili, nimesikia hata siku hizi wanatukana Uhuru Kenyatta. Hawataki Uhuru Kenyatta azungumze. Si ni Mkenya? Daniel Toroitich Arap Moi alipiga siasa baada ya kutoka. Alipinga katiba mpya. Hakuna mtu alimwambia kitu. Uhuru Kenyatta sio rais wa hii nchi, alikuwa rais. Uhuru Kenyatta ni elder wa hii nchi, ni mzee wa hii taifa. Mzee akiona watoto hawafanyi vizuri, atachukua kiboko awaambie hiyo ni makosa. Kwa hivyo muachane na Uhuru Kenyatta, muache akule pension yake, aongee saa zile anataka, tondu marenda tumuhingira ta ndutura. Hiyo inawezekana? Uhuru mahali huko ongea, kwa sababu Kenya mzima inasema ni one, one. Ya tatu, si nimesema niko na mambo nne. Ya tatu ni finance bill. Ile wakati ingine tulitereza, si namna hiyo? Safari hii hakuna mtu atateleza. Hii finance bill inakuja, tumeanza kuwaambia mapema sisi, msikubali muanguke na hii finance bill. Inasema hivi, kama wewe uko na pesa katika benki na kama wewe uko na pesa kwa M-Pesa, serikali kupitia KRA bila ya kufuata katiba ya Kenya inachungulia banki yako, inajua uko na pesa ngapi, inakata size ile inataka kwa pesa yako, inakutoza ushuru wa lazima katika pesa ambazo umetolea jasho, umepeleka benki kusaidia wewe na watoto wako. Kwa M-Pesa pia wanachungulia. Ati ukitumiwa kwa shilingi 1000 hao wanakata juu kwa juu kabla uchukue hiyo 1000 yako. Si namna hiyo? Wameongeza bidhaa, sasa vitu zitaanza kupanda bei. Wakulima hawawezi uza tena kwa sababu wameingilia mpaka biashara ya chakula. Tayari wanatumaliza na mambo ya petroli na dizeli. Hii finance bill nataka nyinyi mtuhakikishie ya kwamba mtachunga boma na sisi tuchunge bunge. Si namna hiyo? Hii finance bill tunasema tunai reject kwa sababu ni finance bill ya ukora. Na mimi ya mwisho sasa, namba 4. Ninaona rais ako Mombasa bado ana mangamanga. Nimeona jana Joho Akiweza kumtukana kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka. Anasema Kalonzo hawezi kuwa rais, hawezi kuwa wadhifa yoyote, hata wadhifa wa mzee wa mtaa hawezi. Sasa ni mujibu nisimujibu? Nimjibu nisimjibu? Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Sasa wewe Joho, wewe Katerina, wewe tunakujua vizuri sana. Stephen Kalonzo Musyoka hakutajwa katika bunge la taifa na marehemu George Saitoti kama mlanguzi wa dawa za kulevya. Kwa hivyo wewe na yeye hamuwezi kaa meza moja, na nyinyi sio rika moja. Ya pili, Stephen Kalonzo Musyoka hajafanya ufisadi. Wewe umekuwa katika kaunti ya Mombasa, umefanya ufisadi wa hali ya juu, umepora mali yote ya watu wa Mombasa. Ile maendeleo umefanya ambao watu wanakumbuka ni kuleta Alikiba Mombasa na kuimba. Kwa hivyo wewe Joho, mimi nakwambia wewe, safari hii chuma chako kimotoni. Wewe ndio unajifanya kuleta muungano, lakini ni muungano haramu, muungano ambao hautaki kutetea Wakenya. Eti kwa sababu umeahidiwa mambo fulani fulani, sasa unataka kuanza kubadilisha dhiki ambazo wananchi wanapata kuziongeza kuwa mingi sana. Mimi nakwambia wachana na Kalonzo, sio rika yako. Wewe kuja hapa kwangu nikupige chobo, kanzu nikuweke chini. Si namna hiyo? Halo. Ate jokere. Jokere. Mumesema nirudie. Pull up from the top DJ. Munasema nirudie. Nataka kumwambia Kalonzo sio rika yako. Wewe kuja ucheze na mimi, nikuonyeshe vile maendeleo inafanywa, nikuonyeshe heshima, na bado tutakuuliza vile Saitoti alisema katika bunge la taifa kwamba wewe ni mlanguzi wa dawa za kulevya. Kwanza wewe enda usafishe jina ndio ukuje upambane na watu wako na jina safi. Si namna hiyo? Na hawa viongozi wetu hawa, tuko na principal wangapi? 6, si ndio? Tuko na JB Muturi, tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Riggy G, Eugene, Martha Karua na Matiang'i, si namna hiyo? Hawa watu tuwaambie vizuri tukiwa hapa. Mayaga nyinyi mkikataa kushikana, mtupatie candidate wakae kwa meza waongee, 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 watupatie candidate. Wakisema ni Kalonzo, si tunaenda na yeye? Wakisema ni Kalonzo, tunaenda na yeye. Wakisema ni Rigathi, tunaenda na yeye. Wakisema ni JB Muturi, tunaenda na yeye. Wakisema ni Eugene, tunaenda na yeye. Wakisema ni Matiang'i na Martha, tunaenda nao, si ndio? Na hawa watu wakikataa kusikizana, Mayaga yana tokohora.
Huyu jamaa ni Mkikuyu eh? Mkikuyu eh? Kikuyu Thika hii.
Wangapi wanasema washikane we, wakuwe kitu kimoja?
Sasa tutawaita viongozi vuvuzela chini ili tuokoe wakati. Tutaonyesha viongozi wengine, national leaders wako hapa.
Wakili.